Ramani ya maisha ya mwanadamu ikoje? Ramani ya maisha ya mwanadamu huwa inaanza ile moment ama kile kipindi ambacho yeye ana ascend, yani anachomoza pale anapokuwa kazaliwa. Muda ule, dakika ile na saa ile, ndio muda huo huo ambayo ramani yake nzima ya maisha inakuwa imeanzia hapo. Tukiachana na mambo ya imani ya kidini zaidi kwamba ramani ya mwanadamu inakuwa imeshaandikwa kwenye vitabu kabla hata yeye kuumbwa, maana yake tuangalie hapo kuanzia hapo kuja huku mbele. Kwa nini nataka kuangalia hapo? Kwa maana tukianzia nyuma kutoka kuumbwa na kuandikwa vitu vingine vyote kuhusiana na mwanadamu na maelezo ya mwanadamu, huko tutarudi pale pale ambapo tutakuja kuleta ushindani hapo chini kwenye comment baina ya mitizamo ya kidini katika hili swala na mitizamo ya logic na mitizamo ya makala husika. Kwa hivyo kitu ambacho tunachotakiwa kufanya hapa ni kuangalia upande ambao watu wote watakubaliana na upande ambao watu wote wataelewana. Ina maana moja kwa moja mtu anayeanza kuzaliwa, ile point yake, start point ya yeye kuzaliwa na maisha yanayokuja mbele, moja kwa moja hata kama mtu ambaye hana maarifa anaweza akamtabiria, yani akamuonea kile kinachokuja mbele. Maana yake ataona mtoto kazaliwa, atafikia hatua ataanza kwanza atanyonya kwa mama yake, atatoka kunyonya kwa mama yake, ataanza atakaa, atatambaa, atatembea, lakini pia atakuwa mkubwa. Baada ya hapo atasoma, baada ya hapo atafikia sehemu ataajiriwa, atafikia sehemu atajenga, atafikia sehemu ataoa, atafikia sehemu atazaa, atafikia sehemu atakufa. Maana yake hayo ni maisha ya kila siku ambayo yanajulikana na mwanadamu. Lakini start point to the end point ni kwamba mwanadamu yoyote anajulikana kwamba atazaliwa na pia mwisho wake atakufa. Elimu iliyopo hapa katikati ipo tofauti tofauti na ipo kwa watu tofauti tofauti, na kila mtu kwa kadiri ama kwa kile alichokadiriwa kuweza kuijua. Kwa hivyo kila mmoja ana ushindani katika kuweza kumjuza mwenzie elimu ya maisha ya katikati ikoje. Kwa maana unaweza ukaenda ukamwambia mtu mwingine, mathalan nitafanya utani kidogo kwenye masuala ya kidini, utakuta ni mchungaji ama ni shehe anaenda kumwambia mama ama mtu mzima tayari mambo yameshaenda mlama, yani hayuko vizuri, anaenda anamwambia, unajua mama, ya mambo ya kukopa kopa mariba na nini sio vizuri, yamekatazwa kwenye dini na nini. Sasa baadaye unakuja kukuta yule mama anamwambia, wewe bado mtoto mdogo hujajua maisha. Kwa hivyo ni mitizamo ya watu katika mlolongo wa maisha kuanzia ile start point mpaka anavyoenda kuishia. Uelewa wa maisha kwa mtu ambaye katokea familia ya kimaskini na mtu ambaye katokea familia ya kitajiri ni watu wawili tofauti, vile vile kwa mtu aliyetokea katika hali ya saizi ya kati. Kwa hivyo hapa tutachukua watu wote hawa ama makundi yote na kuweka katika ramani ya maisha. Ramani ya maisha ama ramani ya mafanikio, basi ieleweke moja kwa moja, inamtaka mtu kwanza yeye mwenyewe ajijue yeye ni nani, yupo hapa kufanya nini, lakini pia anatakiwa afanye nini na mwisho wake anatakiwa alenge jambo gani. Kwa hivyo katika kujua ramani ya maisha ya mtu, kwanza kabisa unatakiwa ujijue wewe mwenyewe. Yani kujijua wewe mwenyewe ndio tunarudi katika mtizamo wa nyota nzima ya mtu, yani tunarudi katika mtizamo wa kinajimu. Sasa tukirudi katika masuala ya unajimu, tuende tena tukaangalie upande wa dini zinasemaje kuhusiana na mambo ya kinajimu, kwa sababu hii ni channel ya kiroho. Kama umesahau, Rakims Spiritual ni channel ya kiroho ambayo inahusiana na mambo ya kiroho na elimu za kiroho. Kwa hivyo utaona mara nyingi hata kama tunafundisha jambo ambalo ni la upana ama logic, basi tutakuwa tunaangalia pia katika mitizamo ya dini. Mtizamo wa dini ya Kiislamu katika unajimu utakuta kabisa unaonyesha kwamba unajimu, dini haina doubt na mambo ya unajimu ama elimu ya unajimu, isipokuwa tu pale yanapokithiri. Yani asilimia kubwa ya mafundisho ama elimu ya dini ya Kiislamu inakataza mtu yoyote yule kukithiri katika kitu chochote. Yani wewe usizidishe kitu chochote unachokifanya. Ikiwa kitu unakifanya basi jitahidi usizidishe ukafikia hatua ya kuweza kukufuru. Na ukitaka kuuliza swali kwa Waislamu kwamba elimu ya unajimu ni halali ama haramu, moja kwa moja utakuta wako wanaokuambia ni halali, lakini pia utakuta wako wanaokuambia ni haramu. Lakini watakao kuambia haramu ni wengi kuliko watakao kuambia ni halali ama ni sawa. Tuangalie kwenye mtizamo ambao ni positive kwa hichi tunachokizungumzia hapa. Kwa wale ambao wanaona kwamba ni sahihi ama ni sawa katika elimu ya kinajimu, wao wanakuwa wametoa wapi? Maana yake kwenye Qur'ani ukiangalia katika sura ya An'am sura ya 6 aya ya 97 utakuta kwamba pale inazungumziwa elimu ya unajimu ama nyota, kwamba na yeye ndiye aliyekuumbieni nyota ili muongoke kwazo katika kiza cha bara na bahari. Umefahamu? Maana yake hii aya inakuwa inazungumzia masuala ya nyota. Kwa hivyo kuna watu ambao maarifa yao yako kitofauti, watakwambia hapana, hiyo sio sawa, na kuna watu ambao maarifa Yao yako kisawa, watakwambia hiyo ni sawa. Lakini tuje kwa upande wa Biblia. Biblia moja kwa moja inakemea vikali watu kufuata elimu za kinajimu, kwa maana wao moja kwa moja unajimu wanaozungumzia katika Biblia ni unajimu ambao unahusiana na kupiga ramli. Yani utakuta wanakuangalizia zaidi ama wanazungumzia zaidi katika upande wa kupiga ramli. Lakini mule mule kwenye Biblia utakuta zimetajwa nyota mara nyingi sana, nyota imekuwa hivi, nyota hivi na mambo mengine. Kwa wale watu wanaosoma soma sana Biblia watakuwa wanajua na maanisha nini. Lakini pia utaona nyota inatajwa kama vile kiungo ama kama vile ni gimba ambalo ni zuri ama ni ishara ambayo ni nzuri. Nini maana yake? Kwa nini nyota inakuwa kidogo kama vile inakuwa ina misunderstanding kubwa kwa watu? Kwa maana watu wengi wamejificha katika vivuli vya nyota katika kufanya ushirikina. Kwa maana ili mtu aweze kupata mafanikio ataambiwa lazima nyota yake ing'ae, na ili mtu aweze kukosa mafanikio lazima ataambiwa nyota yake imefifizwa. Ama kama mtu anataka kuharibiwa mafanikio atafifizwa nyota, na kama mtu anataka kutengenezewa mafanikio atang'arishwa nyota. Kwa moja kwa moja katika mtizamo huu ndivyo Wakristo wakawa wanamaanisha hivyo kwamba yoyote yule anayehusika na maswala ya kupiga ramli, uchawi, waganga, waaguzi na kila kitu mfano wake, basi yote hayo ni machafu katika machafu ya mbele za Mungu. Kwa hivyo kwao wao upande wa Kikristo maswala haya ya unajimu katika upande huu ambao ni wa giza, wao hawaendi nayo sawa. Lakini ukiwaleta kwenye upande wa mwanga, wapo wanaokubali kwamba ni sawa na wapo wanaokataa. Vile vile ni kawaida, mkumbuke watu wote wako katika mitizamo miwili tofauti na kila kitu kiko pea katika ulimwengu. Ina maana ukikuta jua basi utakuta kuna mwezi, ukikuta usiku utakuta kuna mchana, ukikuta malaika utakuta kuna shetani. Kitu ambacho kiko kimoja peke yake katika muda wote na wakati wote huwa ni Mwenyezi Mungu peke yake, kwa maana sosi yake yeye mwenyewe peke yake ni yeye mwenyewe kama mwenyewe. Hivyo mwongozo wa kinajimu ukiangalia start point ya mtu pale anapoanza, moja kwa moja utaona pale pale roko ama historia yake ya upande wa kiroho inakuwa imeanza kuandikiwa pale. Lakini kuna swali unaweza ukajiuliza kwamba ikiwa hizi elimu za kinajimu ni mbaya na hazifai, unaweza ukajiuliza yani ni kwa nini hawa mitume mara nyingi walikuwa wanatambuliwa ama wanafahamika kupitia elimu ya nyota, na hata walivyokuwa wakiangaliwa kwa wanajimu kwamba ili mnajimu aweze kuwathibitishia umma wake kwamba huyu ni mtume ama kundi la watu wake kwamba huyu ni mtume, moja kwa moja alikuwa anaangalia nyota. Je, nyota zimepanga kulenga kwamba huyu ni nani? Ni mtume. Na hata pia katika historia za dini utakuta Kristo anakuambia kwamba wale wanajimu waliifuata nyota ambayo ikawaelekeza mpaka bomani na kule wakaenda kumkuta kazaliwa Kristo. Tuje kwa Waislamu, kuna sehemu katika historia ya dini ya Kiislamu mtume aliweza kusimama na Jibril wakamuuliza swali, kitu gani ambacho wewe katika maisha yako kimewahi kukutokea ambacho yani hujawahi kukielewa mpaka kipindi hiki? Moja kwa moja Jibril akamwambia kuna nyota ilikuwa inatoka magharibi inakwenda mashariki, ima inatoka mashariki inakwenda magharibi, nilikuwa naiona, lakini toka umezaliwa wewe sijawahi kuiona. Kwa hivyo moja kwa moja mtume akamwambia hiyo nyota ilikuwa ni mimi. Kisha baada ya hapo akasogea ile sehemu ambayo yeye mtume ndio likamvaa lile vazi lake la utume. Ikiwa unataka kuijua ramani yako ya maisha, ramani ya maisha ya mwanadamu imebezi katika elimu ya kinajimu, ambayo elimu ya kinajimu imetiwa dosari na watu wengi sana. Wengine ni watu binafsi, anaamua kuitia dosari yeye mwenyewe kama mwenyewe, lakini vingine ni vyanzo ambavyo vinajua kabisa kwamba elimu ya kinajimu ikijulikana, basi moja kwa moja watu wengi watapata mafanikio ama wataweza kuongoka kupitia hizo, kwa maana nyota zinamuongoa mtu katika kiza cha bara na bahari. Sasa kitu cha kwanza kuhusiana na ramani yako ya maisha, ili uweze kuijua ramani yako ya maisha, lazima uwe na record, yani zile rekodi ambazo wakati unazaliwa wewe, ima uwe nayo moja ama uwe nazo zote, ambayo ni bora zaidi. Lakini kama unayo moja, kwa maana kwa wazazi wengi wa Kiafrika rekodi za kuzaa na kuzaliwa huwa hawatunzi. Kwa hiyo unaweza ukatumia rekodi ambayo ulionayo ambayo unaijua wewe. Mathalan, mfano jina lako mwenyewe, unakuta mtu kazaliwa hata wazazi wake hawajui, lakini anachojua yeye ni jina lake mwenyewe. Kwa hivyo hilo jina lako moja linaweza likatoa mwongozo mzima wa safari yako ya maisha, ikiwa ni pamoja na ramani yako ya maisha ama ramani ya mafanikio, yote inakuwa imetokea umauma kwenye jina lako. Kwa nini? Kwa maana kuna watu wengine utakuta wakati Anazaliwa alitumia jina moja, baadaye akaja akatumia jina lingine, katika kusoma akatumia jina lingine, katika kuajiriwa akatumia jina lingine, jina lake maarufu ni jina lingine. Kwa hivyo yote hayo tunaweza tukaya analyze kwenye unajimu na kuweza kujua wewe ramani yako ya mafanikio iko vipi. Lakini nikuelewesha ama nikukumbushe kitu kimoja kwamba sio kila mtu ana uwezo wa kufanya kitu ambacho anafanya mwingine. Mathalan, mfano mzuri ni kwa wasanii, yani ambao ndio wanakuwa kioo cha jamii kwa watu wengi. Unakuta kila mtu ana uwezo wake ama ana nguvu yake. Mathalan, unaweza ukakuta mtu leo ana sauti nzuri na anaweza kuimba, lakini anakwenda kuimba, mapokeo yake kwa watu yanakuwa ni tofauti na mtu mwingine. Kwa nini? Kwa maana yule mwelekeo wake unakuwa uko tofauti na mtu mwingine. Unakuta yeye sawa ana sauti nzuri, lakini kumbe sauti yake ile nzuri ingemfaa zaidi kwenye siasa na ingemfanya akakubalika zaidi kwenye siasa na watu wengi wangeweza wakamsikiliza. Mbali na hapo, tunakuja kuangalia watu wengine ni viongozi wa dini. Unakuta kila kiongozi wa dini anatamani mtoto wake aweze kufuata maisha yake yeye aliyokuwa anayaishi. Yani unakuta anang'ang'ania yani kumsomesha kwa nguvu zote yule mtoto wake aweze kuishi maisha aliyokuwa anaishi yeye ambayo ni ya kiimani na ya kiroho, afanye kazi ya kiroho. Baadaye sasa yule mtoto anakuja anageuka, anaenda kutafuta kazi nyingine ama kujishughulisha na kitu kingine ambacho kinakuwa ni kinyume na matarajio ya yule mzee. Hivyo moja kwa moja utaona kabisa katika watu walioendelea ama katika watu waliofanikiwa, wao huwa hawapotezi muda. Akishaona mtoto wake anakuwa na uelekeo wa jambo fulani, basi kule kule huwa anamlenga ama kule kule huwa anampeleka katika mwelekeo ule, kwa maana anajua huku ndio kuna mafanikio ya mwanangu na ndio nyota yake imemuongoza huko. Na kweli jinsi anavyozidi kukua utaona moja kwa moja mafanikio yake yapo huko. Lakini wengine wengi tu huwa wanakosea, kwa maana mtoto mwanzo anaweza akapenda kitu fulani, baadaye akashindwa kile kitu. Pia kwa nini nasema ramani yako ya mafanikio ipo katika unajimu? Kwa maana unajimu una analyze vitu vingi sana. Ramani ya maisha na vitu vingi sana ambavyo ina cover. Kwa hivyo katika video moja peke yake haiwezi kutosha kukamilisha darasa zima. Kwa hivyo hii video itakuwa ina parts zingine nyingi tofauti tofauti na itakuwa na playlist yake. Kwa hivyo ikiwa utapenda kuweza kujua zaidi ramani yako ya maisha imekaa vipi, basi kaa karibu na sisi. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare. Vile vile baki katika channel hii kuweza kujifunza parts zingine nyingi zaidi za kiroho.